Ineja, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam. Nashukuru alhamdulillah. Nina maskani proverb hapa.
Ala,
Hebu mnipeni kibwagizo. Another
maskani mwaya,
Maskani proverb.
ukiona wakili Ongoya, unajua anachokifanya Mutuse sasa hivi. Ukiona wakili Ongoya wanazungumza sasa hivi.
ndio.
Wajua juzi niliwauliza hapa mkafikiri masiara nikisema hizi maskani proverb.
Ala, ndio, nam, ndio.
Nikiwauliza nikimwendwa. Eh? Usuli wake. Bilimia kenda ka Google.
Akasema anatoka upande wa Ukambani.
Wajua Mutuse usuli wake. Google.
Kuna Mkamba amenitext.
Akisema
Maana ya jina Mutuse.
Anasema Alfred Kimanzi kutoka pale maeneo ya Kitui.
Ndio.
Mutuse in Kamba community means mtu amewekwa na bibi au bwana ya mtu na kuanza kutumika vibaya.
Wazazi pia mkiwapa watoto wenu majina.
Mimi pia nilisema hilo jana.
Hasa mwanao unampa jina kama hilo.
Imagine.
Unamuita mwanao tabu, dhiki, shida. Manake haya atakuja kumfika mwanao kubwani.
Mwanamvua, imagine. Na pia sisi wana sasa, wakati uko shule umepewa ile karatasi ya kuandika insha, unaandika alikuwa na tabia za kupenda wanawake, kuwatongoza na kunywa pombe na kila kitu. Anasa zote alizijua yeye. Sasa wewe ulivyokuwa ukiandika zile characters ulikuwa ukicreate kwenye picha na composition, ndio wewe ati alikuwa maskini hohehahe.
Ndio wewe sasa huyo. Ndio wewe sasa.
Jamani, usiangalie mbali. Wakati mwingine pia kuwa mtu mwenye hope, andika matajiri, characters zenye pesa bwana.
Nakutana nje na wanahabari wawili wa tajriba, nikamwambia waingie wawasalimu, lakini wakaogopa.
Ndio. Kwa nini?
Walisema wale wakituona tu itakuwa ni content.
Ala.
Anaitwa Magi Waithera na Franklin Mashara walikuwa wanapiga piga gumzo hapa.
Ala. Ndio.
Wanasema wametembea kwingi, wamekuwa Busia wiki jana.
Aha.
Baiskeli, pikipiki, magari ni Radio 47, Radio 47, Radio 47.
Naam. Ndio, ndio.
Magi Waithera mwenyewe amethibitisha hilo. Kwa hiyo nimeingia kwa kishindo nikiwashukuru sana watu wa Busia.
Naam. Ndio. Umenikumbusha. Sio magari tu wala pikipiki, hata vile vijigari vya watoto vya kuchezea. Kuna kimoja hapa, hiki hapa.
Uliona mwanafunzi yule bas Radio 47 yule.
Hiki hapa. Umeona eh?
Aya, kuna mwanahabari wa siku nyingi sana Shaban Ndege.
Nzuri.
Ehe.
Nimezungumza naye jana akiwa Kitale, akanambia amekwenda hoteli inaitwa Kwa Shiro.
Ndio. Ala.
Walikuwa wanasikiliza Radio 47,
Ndio.
Naam.
wanawasikiliza nyie.
Ndio.
Akamwambia andika tu hapa, HapaNdipo kwa Shiro.
Ala.
Mambo yaishe.
Ala.
Pigo tena zaidi.
Nasubiri hiyo picha bwana.
Ah, jamani,
Mmepokelewa vizuri.
Mupewe sifa.
hiki ni kimbunga wala sio upepo wa feni.
Ni kimbunga kweli. Sasa hivi ni saa ngapi? Saa 10 na 40 na ngapi na tatu.
Naam. Ndio.
Saa 8 usiku tutakuwa na maruerue ya kujua imekwenda vipi ya Gachagua.
Ndio. Ndio.
Hatutolala, tukitoka seneti moja kwa moja England inacheza na Kenya. Vijana wasiozidi miaka 17 binti zetu.
Ala.
Amesafiri Papa Fred Arocho.
Ndio.
Jana tukiwasiliana aliniambia kidogo ndege yao ya kutoka Doha Qatar ilikuwa icheleweshwe kidogo.
Naam. Okay.
Kwa hiyo atapita Marekani kisha ingia Jamhuri ya Dominica.
Naam.
Nimejaribu kumtafuta simpati kwenye mitandao.
Naam.
Lakini najua atakuwa anasafiri.
Ndio.
Tuna imani kubwa sana. Mildred Cheche ni kocha wa Junior Starlets ambao watakuwa wanacheza usiku.
Ndio.
Amezungumza na kikubwa ambacho amezungumzia ni hali ya hewa. Kidogo kuna kibaridi katika Jamhuri ya Dominica.
Ndio.
Hebu tumsikilize Mildred Cheche.
The mood in camp is good. Most of the players are psyched up for the World Cup and they are ready for the matches. Also, they've adapted well to the climate. It's a bit hotter than Nairobi, but they are up for the task.
Anasema joto sana kuliko hata Nairobi, lakini uzuri walikwenda mapema wakakaa Hispania kisha wakaingia Jamhuri ya Dominica na mechi zao za kirafiki walikwenda uzuri.
Ndio. Naam.
Walikung'uta kila aliyepita mbele yao walimkung'uta. Sasa anacheza, kundi lao ni kubwa tena zito.
Naam.
Kuna England, kuna Korea Kaskazini na Mexico.
Ndio.
Na nasema hivi makusudi wao tu kufuzu kombe la dunia, tusiwape pressure Junior Starlets.
Walai. Haki ya historia.
Wacha wapate ile tajriba, wapate yale mazoea, tuna imani watafanya vizuri.
Naam.
Kwa hiyo saa 8
Usiku.
Takuwa.
itakuwa mechi yao ya ufunguzi. Tutakesha kuwatizama. Tutakuwa tumekesha seneti kutegemea kama mjomba atapata nafuu aje kutoa ushahidi. Wajua asipopata nafuu huenda kikao muda ukawa mfupi.
Fupi.
Lakini kama atapata aje yatakuwa ni hayo. Kingine ni Aldrine Kibet anafanya makeke Na Rising Stars.
Ah, bwana we.
Naam.
Sasa wale vijana kesho saa 1
Beautiful.
Ndio.
wakimpiga Burundi wamefuzu fainali za bara la Afrika vijana wasiozidi miaka 20.
Naam. Bwana.
Maana mataifa mawili yatafuzu na wale watakaoingia fainali.
Ndio. Naam.
Maana nusu fainali nyingine ni Tanzania na Uganda.
Naam. Ndio.
Alafu sisi tunacheza na Burundi.
Na Burundi.
Nasema hivi makusudi, ona kama Rising Stars watafuzu kwenda bara la Afrika, ni zawadi nzuri watakuwa wanampa Austin Oduor ambaye amefariki dunia jana.
Naam. Ndio.
Austin Oduor makamu, kwa wale wasiomfahamu, ni babake Arnold Origi.
Ya. Ndio.
Origi unakumbuka amekuwa mlinda mlango wa timu ya taifa.
Na ndio Mkenya pekee aliyowahi kuinua taji.
Naam.
Si aliyekuwa amesalia, sio?
Naam.
Continental.
Continental 1987 Kasarani, zaidi ya mashabiki 60,000.
Naam. Naam.
Wakati huo tunampiga Esperance ya kutoka Tunisia.
Ala.
Unakumbuka kinapita dao za maizo.
Naam.
Ajabu ni kwamba alikuwa maeneo ya Nyanza na walikuwa wametembea na sasa hivi ni naibu mshauri ofisi ya Rais Eliud Owalo.
Naam.
Naam.
Kuwapa timu jezi na wachezaji wengine wenza ma legends. Juzi hata akapiga picha nao.
Naam.
Ndio hayo unaambiwa leo unapumua, kesho tunakuzika.
Naam.
Kwa hiyo Austin Oduor ametuacha jana, na hawa vijana wakishinda itakuwa ni kwa heshima yake, kwa zawadi yake.
Ya.
Na usisahau kwamba nduguye pia amechezea timu ya taifa Harambee Stars, Michael Okoth. Na Michael Okoth na baba
Naam. Ndugu yake yule.
Okay.
na Michael Okoth na babake Divock Origi.
Oh, huwa kuna Arnold na Divock.
Divock ambaye anachezea Ubelgiji.
Mmoja yuko Ubelgiji na mmoja naam Divock.
Unakumbuka Arnold the Cousins. Arnold na Divock. Divock yeye wajua wazazi wake wakati anacheza Ubelgiji akamwambia mwanawe chezea timu ya taifa ya Ubelgiji.
Naam.
Kwa hivyo ni Mbelgiji yule.
Na pia amewahi kuchezea Liverpool, sio?
Liverpool, AC Milan, na akacheza kombe la dunia akiwa na Ubelgiji.
Naam, AC Milan. Naam. Belgium.
Kwa hiyo tunasubiri tuone hali itakwendaje. Bwana, nimalizie na habari kubwa imepasua England katikati.
Naam.
Kama huu mjadala unaoendelea wa Rigiji.
Naam.
Anaitwa Thomas Tuchel.
Mjerumani.
Mjerumani.
Ndio.
Amepewa kuifunza timu ya taifa England. Kuna Waingereza wale wanaitwa wahafidhina.
Hawapendi. Waingereza hawapendi. Naam.
Imewauma kweli kweli. Wanasema hii nafasi ni ya Mwingereza si lakini kuna mtu aliwajibu.
Wanajiuliza kwani hatuna mtu sisi? Alisemaje?
Kaambia aje?
Akamwambia angalieni timu ya taifa England.
Naam.
90% si wazawa wa hapa England.
Kwa hivyo
Usuli wao si England.
Na ni kweli.
Bukayo Saka huyu si usuli wake, wajua ni Nigeria kule.
yani ni sawa sana timu ya Ufaransa.
Jude Bellingham ukiangalia
Ni
Angalia, ni ukweli.
kuna
sawa sana timu ya Ufaransa pia.
Angalia.
Kwa hiyo usiseme mambo ambayo yaingia akilini.
Kwanza wao ni sana. Sterling ni Mjomeka.
Umeona?
Bukayo si Mwingereza.
Umeona? Uje kina Rio, kina Rick James, Mainoo, Kobbie Mainoo, Ghana hapa.
Maino ni wa hapa Ghana. Yani ni kweli.
Umeona? Kwa hiyo hata kina Rio wakati wanacheza ule
Waliwanunua.
Bwana we,
mpira.
Kwa hivyo tunaendeleza tu mahali boss amefanya.
Ndivyo mtu alivyomjibu.
So boss
Na akamwambia tumekuwa na makocha wazawa, tumeshinda nini? Southgate tumefika finali Euro mara mbili mfululizo tukipigwa finali.
Naam. Ndio. Naam.
atatoboe.
Atatoboa. Na huyu si kocha wa kwanza ambaye si mzawa.
Ni watatu. Sio?
Fabio Capello Muitalia, Sven-Göran Eriksson marehemu ambaye ameaga juzi alikuwa ni Mswidi.
Fabio ya. Naam. Naam.
Shafahamu. Kwa hiyo amejibiwa vile na wale wahafidhina, nafikiri walikuwa ni zile ni kauli za ubaguzi na za chuki. Umeelewa? Nafikiri shirikisho la soka linawaambia nyinyi wenyewe mmeshindwa kazi.
Hawajaacha ubaguzi wa rangi wao.
Kweli.
Kwa hivyo acha tupatie wakali wa hizi kazi.
Na uzuri wa Tuchel amekuwa kocha pale England na Chelsea kashinda klabu bingwa bara Ulaya.
Naam. Naam. Ndio.
Captain wa England mwenyewe Tuchel amemfunza, unakumbuka?
Ndio.
Amekwenda Ujerumani anakocheza huko kwao na timu ya Bayern.
Naam.
Kwa hiyo wampe subira. Mimi nimewaambia kwenye X, nikamwambia hata huku kwetu Kenya mkufunzi anatufira anaitwa Engin Firat.